Wasanii kama watu wengine wanakuwa na maisha yao binafsi, na wasanii kama watu wengine wanakuwa na familia pamoja na vitu mbalimbali vinavyowazunguka. Kama ilivyo kwenye familia zingine, matatizo ni sehemu ya maisha, na hivyo hivyo kwenye maisha ya wasanii na familia zao, matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha. Na wasanii tumekuwa tukiwaona kwenye red carpet pamoja na sehemu mbalimbali wakiwa na familia zao, wazazi wao pamoja na watu walio karibu kwenye familia zao, lakini pia bila kusahau marafiki. Lakini kuna muda mwingine tunakuwa tuwaoni baadhi ya wazazi, labda tunamuona mama tu hatumuoni baba, au tunamuona baba hatumuoni mama. Na hii inatokana na sababu fulani, inaweza kawa kifo au inaweza kuwa kwa sababu za kifamilia. Na hii ni listi ya wasanii ambao wanaonekana hawaendani kabisa au wanaonekana kutokupatana na baba zao. Tukianza namba 1, Billnass. Billnass ni msanii mmoja Tukianza namba 1, Billnass. Billnass amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na nyimbo zake ambazo zimekuwa zikiacha misemo kwenye jamii. Na msanii huyu hapa amekuwa akitoa hits kubwa ambazo zimekuwa zikibamba sana na zimekuwa zikionyesha jinsi gani msanii huyu anaweza kucheza na maneno ya Kiswahili na kuzalisha misemo mipya kama vile Chafu Pose na mingine mingi. Na msanii huyu amekuwa akifanya vizuri hivi sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na bila shaka ni moja kati ya wasanii ambao wanakuwa kwa kasi sana. Billnass kwenye moja kati ya wimbo wake aliweza kusema wazi kwamba yeye hamjui baba yake. Na kwenye wimbo huu hapo unaofahamika kwa jina la Tagi Ubavu, Billnass alianza kwa kusema neno kwamba mbona mi hata dingi simjui, ndio maana stori za dingi hazinisumbui. Lakini baadaye kulizuka, alitujitokeza mtu ambaye anadai kuwa ni mdogo wake wa Billnass na akimlaumu Billnass hata kama akisema kwamba hata kama walikuwa na matatizo na baba yao haikutakiwa kusema kwamba hamfahamu baba yake, kiasi kwamba imeonyesha kwamba watu wengine walitafsiri kwamba Billnass hajawahi kumjua baba yake. Lakini kiukweli ni kwamba Billnass anamfahamu baba yake, lakini ni kwamba hawana mahusiano mazuri kiasi kwamba yeye ameona kama ni mtu asiyemfahamu. Hiyo iliweza kuzua mtafaruku mkubwa na ikaonekana kama Billnass amemkataa kabisa baba yake ambaye yuko hai na ambaye wanafahamiana vizuri kabisa. Tukitoka hapo tuende kwa Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz licha ya kupitia kwenye matatizo makubwa kabisa ya kiafya na kutibiwa kwa muda mrefu, lakini lazima tukubali kwamba Ommy Dimpoz ni moja kati ya wasanii wakubwa na wasanii wazuri sana nchini Tanzania. Amefanya kazi na wasanii wengi na hivi sasa kwenye lebo yake ya Rockstar 4000 ambayo yuko na msanii Alikiba, amekuwa akifanya kazi nzuri na imekuwa kama ni familia, na hili limejionyesha wazi kwenye kipindi ambacho anaumwa, na alikuwa ni karibu sana na watu hao kama kina Alikiba, kina Seven Mosha na watu kibao wa Rockstar ambao wana ukaribu na kwenye lebo hiyo. Lakini kwenye upande wa wazazi, Ommy Dimpoz ana mtu ambaye anasadikika kuwa ni baba yake ambaye anaendesha bajaji, ambaye hawana mahusiano mazuri. Na kwenye interview kadhaa baba huyo aliweza kusema kwamba hawana mahusiano mazuri wala hapati msaada wowote kutoka kwa Ommy Dimpoz. Na hata kwenye kipindi cha kuumwa baba yake huyo hakuonekana kuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu ambao walikuwa wakimpa tafu au wakimuuguza Ommy Dimpoz. Badala yake tulikuwa tukiona kina Alikiba, tukiona kina Joho, tukiona kina Seven Mosha ambao wote wanatoka kwenye lebo ya Rockstar 4000. Na kitu kama hichi kimeweza kutujulisha kwamba inawezekana kwamba Ommy Dimpoz hahitaji mahusiano ya karibu na baba yake, na hii haituwezi kutupa sisi kujaji kwamba tujue nini chanzo cha mambo kama hayo, lakini yeye mwenyewe anaonekana hayuko karibu na baba yake. Tukimalizia listi yetu, Diamond Platnumz. Diamond ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa, ni mmoja kati ya wasanii mapapa katika ulimwengu, katika bahari ya Bongo Flava na muziki wa Afrika. Na Diamond amekuwa akifanya mambo makubwa sana, ameweka historia kubwa sana. Na Diamond kwenye mapenzi yake yote tumekuwa tukimuona akiwa karibu na mama yake muda mwingi. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikigusa hisia za watu wengi ni Diamond anavyokuwa akitoa misaada mbalimbali katika mashule pamoja na sehemu mbalimbali za kijamii, na amekuwa ni mtu wa watu, amekuwa akipendwa kutokana na vile anajitoa na amekuwa na moyo wa kutoa msaada kwa watu wengine. Lakini hili limekuwa tofauti kwa baba yake ambaye amekuwa akionekana akiishi maisha magumu sana, lakini Diamond hajawahi kujitokeza kuweza kumsaidia kwa chochote. Na watu wengi wanadai kwamba Diamond amekuwa hataki kabisa mahusiano na baba yake huyo, kiasi kwamba amekuwa hamsaidii kwa lolote. Na hivi karibuni mzee huyo alionekana akiwa kwenye hali mbaya ya kiafya na akiomba msaada mbalimbali, lakini Diamond hakuweza kumsaidia kumpeleka kwenye matibabu kama ambavyo aliweza kufanya kwa watu wengine, kama alivyoweza kwenda kumtibu Hawa yule aliyeimba naye kwenye wimbo wa Nitarejea. Lakini Hiyo imeweza kumfanya Diamond aweze kushambuliwa sana kwenye mitandao. Kwa nini unakula bata na wanawake na unashindwa kumsaidia mzee wako au baba yako? Lakini imekuwa ni chanzo kitu ambacho nyuma ya chanzo chake kimekuwa kifahamiki zaidi. Watu wengi wamekuwa hawafahamu nini kinaendelea kati ya Diamond na baba yake zaidi ya ugomvi wao huo. Na hata familia ya Diamond, mama yake Diamond pamoja na dada zake wote wameonekana wakiwa mbali na baba yao huyo. Inawezekana kuna kitu kilitendeka. Lakini kuna mmoja kati ya wimbo wake Diamond alikuwa wa ubinadamu, aliweza kuimba kwamba aliimba hongera na alipo baba yangu japo alinikataa. Kwa hiyo moja kati ya mistari hiyo inawezekana kwamba Diamond hampendi baba yake au anaonekana hana ukaribu na baba yake kutokana na kwamba alimkataa. Baada ya kukupa listi hii, tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili kuweza kupata taarifa ya video pale inapowekwa. Mimi naitwa Justin Shedi.